Hello traders, karibu tena katika session yetu nyingine tena, lakini kwa siku ya leo nimekuja na kitu cha tofauti kidogo, na hii ni kutokana na kupata maswali mengi sana kuhusiana na nawezaje kutrade market reversal, njia gani ni rahisi ya kutrade market reversal, tips gani ambazo ni nzuri naweza nikazitumia mimi kama traders ku trade hii market reversal. So leo naenda kuandalia au nimekuandalia vitu vinne ambavyo unaweza kuvizingatia pale unapohitaji kutrade hii market reversal. So ni vitu ambavyo nimevifanyia research kwa muda na navitumia mara kwa mara, so nimeamua kushare na nyie ili kwa yeyote ambaye anapata changamoto hii anaweza kaanza kuvitumia na either ikamsaidia kuboost katika kuifanya hii biashara. So tunavyozungumzia market reversal, moja kwa moja tunazungumzia ni ile hali ya soko kuwa lina push katika point A, labda soko linaenda point A. Sema point A inamaanisha kwamba soko labda linaenda katika mfumo huu, kwamba soko linaenda katika mfumo huu, kwamba hii ndio point A, then baadaye market inakuja ina push katika point B, kwamba inabadilisha uelekeo. Kama ilikuwa inaenda point A, then baadaye market inarudi kwenye point nini? Kwenye point B. Sasa hii ndio reversal ambayo inamaanisha kwamba market inabadilisha ule uelekeo wake. Sasa kuispot hii kwenye market ambayo tayari ilishapita muda wake inakuwa ni rahisi, lakini tunawezaje kuigundua pale ambapo tunakuta chart iko clean, lakini tunaona kwamba inawezekana hii market ikaenda ika reversal sehemu fulani? Sasa ni vitu gani ambavyo tunavizingatia au ni ishara gani ambazo tunavizingatia kuweza kutusaidia kwamba ni sehemu gani sahihi ambayo mimi naweza nikaispot market reversal au naweza nikatrade market reversal, au ni kitu gani kinaweza kuniashiria mimi sasa market sasa hivi inaenda ku reverse? So leo naenda kukuelezea baadhi ya vitu vinne ambavyo unaweza kuvizingatia, unaweza kuviangalia katika kila reversal. Mara nyingi huwa vinatokea kwa 80%, kwamba ukiviona hivyo vitu basi reversal inawezekana ikawa na probability kubwa sana ya kutokea. So itakusaidia kugundua kwamba hichi nilichokiona sasa hivi basi kinaweza kusaidia market ikaweza kufanyaje, ikaweza kubadilisha uelekeo wake. So naweza nika trade hii market. So kitu cha kwanza ambacho naenda kukielezea, na kumbuka hivi vitu nimevipanga kwa order, kwamba cha kwanza utaanza kukiangalia, cha pili utakitafuta kitu fulani, kitu fulani kitakuwa cha tatu, kitu fulani kitakuwa cha nne, then ndipo uta take hiyo trade. Lakini pia sio mbaya hata kama unaweza ukaviona viwili vitatu, lakini kuanzia viwili mpaka vitatu ukiviona unaweza ukapata probability kubwa sana ya kuwa kwenye upande sahihi sana wa nini wa hiyo trade ambayo unaenda kutake. So kitu cha kwanza ambacho naenda kukizungumzia ni strong zone. Strong zone. So strong zone inaenda kuwa kama ni tip yetu ya kwanza. Kwa nini strong zone? Tunavyozungumzia strong zone tunasema tunaelewa kwamba market mara nyingi huwa inatembea na kwenda kugeuka kwenye maeneo ambayo inapata ukinzani. Hiyo ni normal situation ambayo kila mtu au kila trader huwa anaifahamu. Lakini sasa tunavyozungumzia market reversal, pia reversal nyingi huwa zinatokea kwenye maeneo ambayo kuna ukinzani mkubwa. Kumbuka ukiwa una trade hii market mara nyingi huwa kuna kuzingatia higher time frame, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavizingatia. Sasa ukishazingatia hivyo, kitu ambacho unachoenda ukispot, let's say market inaelekea juu, sawa, lakini katika analysis yako ukaona kwamba ili eneo ambapo inakaribia lina zone strong, sawa, kuna zone strong. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuexpect ile reversal kutokea karibu karibu au kwenye ile zone kabisa, kwamba hii reversal inayokuja kuexpect hapa basi itatokea kwenye ile zone kabisa. Changamoto kubwa tulionao ni kwamba mara nyingi price ina tabia moja, kwamba inawezekana price iko hapa, sawa, na zone yako strong iko hapa, let's say this is daily zone au weekly zone au monthly zone, lakini market inaamua kukuonyesha ishara kama inageuka. Ukuta market ina retrace kidogo, mwingine anaona okay, this is the reversal, then ana take trade, lakini anashindwa kujua kwamba hii market ni lazima iende ika approach kwenye ile zone ambayo ni strong, kwamba bulls na bears mara nyingi wanafanya hizi orders kwenye maeneo ambayo ni psychological areas, yale maeneo ambayo ni maalum kwao ku take hizi trade. Kwa hiyo hauwezi kufanya reversal tu kila sehemu ambapo unaona market inageuka, hapana. So Kitu cha kwanza cha kuangalia kwamba hakikisha unapata au unajua namna ya kutafuta zile strong zone. Kwa mfano kama zone imekaa katika eneo fulani, basi jitahidi usubiri mpaka market iende ikafike kwenye eneo ile, then ndio spot reversal. Epuka sana ku take reversal katikati ya mzunguko wa nini, wa market. So kama market bado inaenda na unaona zone yako, let's say weekly zone, then ulivyofungua for hour chart ukakutana na kitu kama hichi, do not expect hii price ije igeuke then kurudi tena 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 huku chini. Kwa hiyo expect kwamba price ifike kwanza hapa, then ikishafika kwenye eneo hilo ndio ufanyeje, ndio utake hii trade. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza kukizingatia, kitu cha pili ambacho tunaweza kukizingatia ni price rejection. Price rejection. Kwa nini price rejection? Kumbuka nimesema hivi vitu nimevipanga katika order. Kwa cha kwanza kinategemeana na cha pili, hivyo hivyo mpaka kitakapofika cha nne. Tumesema kwamba mara nyingi tunategemea price ifike kwenye zone. Sawa, eh? Tunategemea price ifike kwenye zone. Let's say hii ndo zone yetu, na zone yetu sisi hapa ni nini? Ni let's say ni daily zone. Sawa. So let's say hii ni daily zone. So tunachokuja ku expect kama market ita I mean kama market itafika kwenye hii zone, tutakachokuja kukiexpect tukione kwa wakati mwingine ni rejection, kwamba price kuwa rejected kuivuka ile zone. Kumbuka mara nyingi watu wengi wanakuwa na tabia ya kuwahi market kuitrade. Kuta market imefika lakini mtu anaiwahi kuitrade kwa sababu tu imefika kwenye zone. Hapana, jitahidi ku observe confluences nyingine ambazo zitakusaidia kuongeza nguvu katika nini, katika kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Sasa ili kile unachokitarajia kiwe na nguvu, hakikisha basi at least unaona hizi rejection. Tunavyozungumzia rejection tunamaanisha kwamba ni ile hali ya bei kukinzana kwenye eneo fulani na kushindwa kuendelea na safari yake. Kwa mfano kama price ilikuwa ina push juu na kufika kwenye eneo hili hapa, kitu ambacho tunakuja kukitegemea labda ni kuona price inakuwa rejected, kwamba buyers wamepush price mpaka kwenye eneo hili hapa, then buyers wana push, wanarudishwa chini, sellers wanajitahidi kutake control of the market. So hichi kitendo cha kuona rejection ni ishara pia kuonyesha kwamba reversal inaweza ikatokea kwenye eneo hili hapa. Sijali, tutaenda kuona kwenye live chat baadaye. So hicho ni kitu cha pili. Najitahidi kuelezea haraka ili twende kwenye chart tukaspot hivi vitu vyote kwenye pairs tofauti tofauti. So hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ni change of structure. Change of structure. Moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi nimekuwa nikiviongelea sana kwenye ile channel yetu pale Telegram. Tumekuwa tukiviongelea sana kwenye setup zote nazotuma kama signals, kama analysis, mara nyingi huwa nataja sana hili neno. Limekuwa ni neno zuri sana kwa upande wangu na limekuwa neno ambalo linanipa matokeo chanya mara nyingi zaidi pale ambapo napoliangalia kwenye chart. So change of structure tunamaanisha nini? Change of structure tunachomaanisha ni kwamba ni ile hali ya kubadilika kwa mfumo wa nini, wa mwendo wa soko. Mfano kama market ilikuwa inaenda hivi juu, si ndio? Ilikuwa inatengeneza hizi high and lows, high and lows, hizi high lows, si ndio? Kwa tuli expect kwamba itengeneze hizi iwe ni high, iwe ni lows, then iendelee juu. Lakini ghafla market inashindwa kumake hii highs, inatengeneza lows ndefu zaidi ambayo inakuja either inaingia hata kwenye mguu mwingine huu ambao ni lows ya uptrend, then inatengeneza lows, I mean highs nyingine ambayo inakuwa katika mfumo wa lows, then market ina change. Kwa hiyo huku kulikuwa inatengeneza high, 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 higher lows, high, high, higher lows, high, high, higher lows, lakini baadaye ikabadilika ikaanza kutengeneza higher, lower high and lower lows, lower high and lower lows. So hii inaashiria kwamba market sasa inashindwa kuprint ile sheria ambayo ilikuwa inaifuata mwanzoni, kwamba ile kanuni ya mwanzoni ilikuwa ni kutengeneza highs, lows, highs, lows, lakini baadaye inaanza kutengeneza lows and highs, lows and highs, means kwamba situation inakuja nini, movement ya market inaanza kuchange. So kwa kuspot hicho kitu pia kinatuashiria kwamba market inafanyaje, market inabadilisha uelekeo wake, kwa sababu hapa ilivyofika, ilivyokuwa rejected, then baadaye market ikaanza kuonyesha mabadiliko ya uelekeo wa soko. So kitu cha nne ambacho tunaweza kukispot hapa ni candlestick pattern. Candlestick pattern. Yes. So kitu cha nne ambacho unaweza kukispot kwenye market reversal ni candlestick pattern. Ambapo sasa kwenye candlestick pattern ni kitu ambacho mara nyingi tunakiangalia ni zile candles mbalimbali ambazo tunazisoma kama ni reversal candles au ni candle ambazo zina momentum katika upande ule ambao wewe unauangalia. Ambapo hapa sasa tutakuja tutaangalia candles kama pin bar, engulfing na nyingine nyingi ambazo wewe binafsi aidha umezisoma huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaangalia. So kwa haraka haraka tunasema kwamba kwa kuangalia hizi confluences nne, kama ukiweza kuziona zote kwenye market, inakupa high probability kwamba market sasa inaenda kufanyaje, inaenda ku reverse. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tumekisema ni kwamba kutana na zone, si ndio? Kitu cha pili tukutane na rejection, sawa? Lakini kitu cha tatu pia tukutane na change of structure, sawa? Na kitu cha mwisho tukasema kwamba tuje kutane na candlestick. Tukutana na candlestick. Kwa hiyo kwa vitu hivyo vinne vinaweza kukusaidia wewe kuongeza nguvu zaidi kwenye kile ambacho unaenda kukifanya kwenye kutrade hii reversal. So ngoja tukaangalie mifano kwenye chart. Kumbuka tayari tuna vitu vinne, kwa tunaenda kuvispot vyote kwa pamoja kwenye chart ni kivipi ambapo vinaweza kutokea. So chart ambayo ninayo mbele yangu hapa ni Euro GBP, iko kwenye time frame ya 4 hours. Mfano tukiangalia kwenye eneo hili hapa, nini ambacho kilitokea hapa? Kwamba trend ilikuwa ni chini, si ndio? Kwa price ilikuwa inatengeneza high lows, high lows, I mean high and these lows, high and lows, kwa lower, lower high, lower lows, lower high, lower lows, lower high, lower lows, lower high, lower lows, lower high, lower lows. Sawa, lakini price ilivyofika hapa ikatengeneza kitu cha tofauti, means kwamba ili eneo lilikuwa lina zone, ambapo tukija tukiangalia tunakuja kukutana na zone kama hii hapa ambayo ni zone strong. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumekuja kuspot hapa imekuja kwa nini? Ni zone. Sawa, tumespot kitu cha kwanza ni zone. Yes. Kitu cha kwanza ni zone. Kitu cha pili ambacho tulisema ni kwamba ni price rejection. Sawa? Price rejection. Kwamba baada ya price kuface strong zone, then price ikawa rejected. So sellers walipofika eneo hili hapa, then wakaja kufanyaje? Wakaanza kuwa rejected, kwamba price ikaanza kuwa rejected, kwa wakawa rejected for the first time, lakini wakaja kuwa rejected tena, which means kwamba price ikawa imeshindwa kutengeneza ule mfumo mwingine, kwa sababu kumbuka kama price ilikuwa tengeneza hizi highs, si ndio? Highs, highs, si ndio? Kwamba inatoka ni Yes, kwamba inatengeneza highs and this is lows. Tuzie kwenye rangi nyingine. Yes, lows. Sawa. Kwa hiyo ikawa inatengeneza highs, lows, ikitengeneza tena inakuja kishatengeneza lows nyingine, inakuja inatafuta let's say lows nyingine, then baadaye ikatengeneza tena lows, sawa, kwamba high lows, then lows high, then ikaja ikatengeneza lows, alafu ikaja ikatengeneza highs. So tuli expect nini hapo kwa haraka haraka? Kitu ambacho tuli expect ni kuona price inatengeneza lows nyingine ilivyo katika mfumo huu, kwamba nategemea lows iwe imezidi kidogo ile lows ya mwanzo, ili price to expect kwamba inaendelea kwenda chini. So price ikashindwa ku break, ikawa rejected hapa na kutengeneza hii lows ambayo ilishindwa ku break ile eneo, ili kuonyesha kwamba ishara ya market bado still inaelekea chini. Kwa price ikashindwa ku break hapa kwenye hii zone na ikawa rejected hapa. So tumemaliza kitu cha pili, lakini kitu cha tatu baada ya price kushindwa ku break ile eneo na kutengeneza low nyingine, let's say tuli expect labda market ije hapa, lakini haikuja. Sawa, kwa market imekuja kuishia hapo. Kwa hiyo imekuwa inaashiria kwamba inawezekana market ikafanyeje, ika reverse. So kitu cha tatu ambacho tunakuja kukutana nacho hapa ni change of structure. Sawa, eh? Change of structure. Kwa nini? Kwa sababu structure mara ya kwanza ilikuwa inatengeneza high lows, high lows, high lows. Tuli expect hapa ifanye high, ifanye tena lows, lakini structure ikabadilika sasa, ikaja ikatengeneza kitu kingine, ambapo sababu ya kutengeneza kitu kingine, price ikaja kufanya kitu kama hicho, ikatengeneza hii lows, sawa, then ikaja ikatengeneza highs, sawa, afu ikaja kutengeneza tena lows. So unaweza ukaona kwamba inakuja kutengeneza vitu vya tofauti, kwamba imetengeneza high, imetengeneza lows, imetengeneza high, imekuja kutengeneza lows nyingine, si ndio? Kwa maana ilikuwa inatengeneza high, lower high and lower low, lakini sasa hivi imebadilika, inaanza kutengeneza higher high and higher lows. Kwa hiyo tumeshapata kitu kingine cha tatu. So baada ya kupata kitu kingine cha tatu, kitu cha mwisho tukaja tunasema kwamba tunakuja kuangalia zile candlestick pattern ambazo zimekuja kutokea. Sawa? Ambapo tukija tukiangalia candlestick pattern nyingine, let's say baada ya kutengeneza hii high nyingine imeonyesha ishara imebadilika, then imekuja kutengeneza lows ambayo imekuja kutengeneza hapa. Sasa hapa ndo ambapo sisi tunakuja tunaangalia nini kimetokea. So tunachokuja ku expect hapa ni kutafuta nafasi ya kununua na sio kuuza tena baada ya hicho kutokea. Ambapo sasa tukija tukiangalia kwenye hichi kija kutengenezwa, tunakuja kukutana na sorry, kuja kukutana na hichi kitu hapa. Sawa, hichi kitu ambapo ndo lows ya mwisho. Tuangalie kwamba ni nini kimekuja kutokea, ambapo nimesema kitu cha mwisho ni candlestick pattern. Ambapo candlestick pattern tuliokuja kuipata hapa, price imekuja kutengeneza engulfing. Sawa, baada ya zone kuwa created hapa, price imekuja kutengeneza engulfing, ambapo technique kwenye engulfing tunasema kwamba tuna trade baada ya candlestick ya ile engulfing candle kufunga, then tunakuja kutrace the open of the candle baada ya kuretrace 50% na kuendelea ya ile candle. Yani kwamba price imepush chini, imetengeneza hii engulfing nzuri kabisa hapa. Ili tuweze kutrade hii engulfing, tunachotakiwa kuona ni kuona hii engulfing inakuwa retraced kwa 50% au zaidi, kwamba hii candle inayofunguka nyingine i retrace hii candle engulfing kwa 50%, ambayo tukija kuangalia 50% yake, let's say labda hii ndo nusu ya ile body ya 50% ambayo ndio imekuja ku retrace hapa. Kwa nini tunasubiri 50% ya retracement ya engulfing? Kumbuka tuna trade structure. Hichi kilichotokea hii retracement ya 50% hapa, hichi kilichotokea hapa ni kimekuja kumaanisha kwamba tayari price na huku kwenye time frame ndogo imechange structure, kwamba hichi hapa ni price ilishuka then ikapanda then ikarudi hapa afu ikapanda. Kwa maana hiyo tukija tukitoa nje tunakuja tunapata kitu kama hichi kwamba price imetengeneza low, sawa, price imetengeneza low then high then low then high.
Sawa, kwa maana tayari tunapata confluence kwamba this was the high lows, this was the, I mean this was the high, this was the lows, then this was the high, this was the lows. So tunabuy hii lows ili kupata highs nyingine. Kwa ndo hichi hapa. Kwa hapa itengeneza lows, high, then ikaja kutengeneza lows nyingine baada ya kufunguka hapa ikaja kutengeneza lows, then ikaja kutengeneza high. Kwa maana tukirudi kwenye time frame ndogo, hichi kitakachokuja kikuta kitakuja kuwa kimekaa hivi kwamba lows, high, lows ambapo tuna buy, then inatengeneza highs. So kwa beginners au mtu ambaye anapata shida kwenye hii, anaweza akatumia hii simple technique ili kuimprove ile strategy yake kwa kutumia hizi skills ndogo chache. Sawa, ili kupunguza kelele nyingi sana, noise kwenye biashara yako, unaweza ukatumia vitu vichache kama hichi. Kwa mfano hii scenario ya engulfing nilishai kueleza kwenye video fulani hivi, nilishai kueleza kwenye video za nyuma. Kama hujawahi kuiona unaweza kaangalia video zilizopita. Kuna video nimeelezea vizuri tu namna ya kuengulfing hii candle, nini ambacho kinatokea na kwa nini tunabuy. Kwa hii scenario tukija hata tukisema twende kwenye time frame ndogo, labda 1 hour. Yes. Sawa. Kwa tunakuja kukutana na kitu kama hichi hapa kwamba price ilipush low, then ikapush high, then ikaja ika retrace, then market ikaondoka. Sawa eh? Kwa ndo kitu ambacho tulikuwa nakizungumzia kule kwamba this was the low, this was the high, then low, then high. Sawa. So huo ulikuwa ni mfano mwingine. Let's say mfano mwingine, let's say Euro JPY. JPY tuangalie. Euro JPY, ngoja tupate, anyway, ngoja tuondoe. Yes. Tuache strong zone au maybe tutoe. Yes, so kwenye Euro JPY let's tuangalie kwenye time frame ya 4 hour nini kinakuja kinatokea. So tukianza hapo kwenye hichi kilichokuja kutokea, sababu tunaona hapo kuna reverse kwamba price ilienda then ikaja ikageuka. So let's check out here. So ukiangalia price ilikuwa nayo inatengeneza mfumo ule ule kwamba price inaenda na, let's say hii ni low, I mean this is low. Kwa price kana create these lows, ndio lows, yeah, lows, lows, lows. Then baadaye price ikaja ika create highs. Ya tuibadilishe rangi. Yeah, ime create this high, then high, then high, then high. Sawa, kwa maana hiyo price itatengeneza high, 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 higher lows, high, high, higher lows, high, high, higher lows, high, high, higher lows. Sawa, kwa tuli expect sasa kitu gani kije kitokea hapo? Sorry, mtandao. Yes. So tuli expect kitu gani kije kitokee? Kwamba kwa sababu price itahizi lows, high, high, lows, high, lows, kwa tuli expect tupate high nyingine juu ya hii, kwa sababu ninaelekea juu. Kwa tuli expect price baada ya ku hit hii area, tulitegemea price ipush mpaka huku, which means tulitegemea price isurpass hii area hapa. Sawa, iondoke kwenye hii area. Lakini angalia nini kimefanyika. Price imekuja kushindwa kuvunja hili eneo. Kwa nini? Kwa sababu tuna expect hapa kutakuwa kuna strong zone. Sawa, ngoja tuone. Oh. Yes, tuna expect imeshindwa kuvunja hapa kwa sababu ya strong zone, na tukiona kweli tunakuja kuona kuna strong zone. Kwa hiyo ni sifa namba moja kwamba price inaenda ku reverse kwenye strong zone, na hii ni strong zone yetu. Kwa hiyo turudi, sawa, kwenye strong zone. So kitu namba mbili ambacho tulikisema, tukasema kwamba price rejection.
Sawa, price inakuwa rejected. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia baada ya price kufika kwenye zone nini kaja kikatokea. Kwa hiyo baada ya price kufika kwenye zone tunakuja kuona kwamba bulls walipush kwa mara ya kwanza vizuri, wakapush chini vizuri, wakaja wakapush, lakini price sudden bears wakaja waka take control of the market kwa speed, which means kwamba bulls wakatolewa nje, wakawa rejected, wakatolewa nje. Ndio maana hii candle ikaja kuwa printed hapa mara ya kwanza baada ya kugusa hapa. Kulivyogusa kwa mara ya kwanza, bears waka take control of the market. Sawa? Then baadaye wakaja wakarudi na kupush kwa mara ya pili, kama wataweza kuvuka, tunakuja kuona tena wakaja kuwa rejected, waka push tena market chini bears na kufanya bulls watoke kabisa. So ni kitu cha pili tunakuja kuona nini? Tutakuja kuona rejection. Kwa sababu tuna zone hapa. Sawa? Tuna zone hapa. Lakini pia tuna hizi rejections. Kitu cha tatu ambacho tulikizungumzia, tulisema kwamba change of structure. Sawa? Change of structure. Ambapo kwenye change of structure sasa tunakuja tunaangalia market ilivyo change. Tuitegemee itengeneze highs, lakini baadaye market ikaja ikatengeneza highs hapa, then ikaja ikatengeneza lows, sawa? Lakini ikaja ikatengeneza high nyingine ambayo ni ndogo kuliko ile high ya kwanza, which means price imekuja ku change its structure. Kwa tengeneza high and this is low, this is high, this is lows. Ikaja ikatengeneza lows ambayo ni high kidogo, lakini haikufikia ile ya mwanzo, kwa maana price ikaja kuonyesha kwamba ina reverse. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunakuja kucheck ni kuangalia zile candlestick pattern. Sawa? Candlestick pattern. Ambapo kwenye candlestick pattern hapa tukija tukiangalia, ngoja ni zoom. Tukija tukiangalia hapa kwenye hii high nyingine, sawa? Chokuja kutokea, tunakuja kutafuta candlestick pattern na kuja kukutana na engulfing tena. Sawa? Tunakuja kukutana na hii engulfing. Kumbuka nilisema kwamba engulfing ikitokea kwenye structure, kwenye upande ambao wewe unayo expect, kitu kinachofuata ni kusubiri retracement ya ile engulfing kwa 50% au zaidi. Sawa? Kwamba retracement ifanyike kwa 50% au zaidi. Sawa? Kwa hiyo tukija tukiangalia hapa tunaona baada ya engulfing kutokea, nini kilikuja kutokea? Kwamba price ilipush high, kaja ikapush lows, then retracement ya hii engulfing ikaja ikatokea tena kwa asilimia nyingi zaidi. Kwa baada ya kutokea hii candle kufunga nyingine, ndo hapa ambapo tulitakiwa labda to take nini? To take hii trade. Sawa? To take hii trade. Kwa maana trade tungetake hapa na maana na stop loss ingekuwa above the structure. Let's say hapa kwa pips kadhaa, then you take profit next zone, na trade yetu ingekuwa imeenda vizuri. So huo ni mfano mwingine, na let's say tutafute mfano wa mwisho kabla hatujaendelea na vitu vingine. Mfano wa mwisho, let's say tutake kwenye AUDJPY. Yes. Yeah. Aussie dollar. AUDJPY, no, not US dollar. AUDJPY. Yes. Nimekumbuka AUDJPY kwa sababu ni pair ambayo nimeshare pale Telegram na tupo kwenye profit mpaka saizi. So nini kilikuja kikatokea? Tukija tukiangalia kilichotokea hata kwenye hii structure baada ya kufanya analysis nyingine, lakini katika kuspot ile reversal sasa inaenda kutokea wapi? Tukija tukiangalia hapa tunakuja kuona kwamba price ilipush tena juu kama kawaida, price push ikatengeneza hii lows nzuri kabisa, then ikaja ikatengeneza hii high, I mean sorry, lows nyingine, ikaja ikatengeneza lows, sawa, and ikaja ikatengeneza lows nyingine, lakini baadaye sasa ikaja ikatengeneza hii high. Ngoja tubadilishe rangi, tengeneza hii high, sawa, ikatengeneza hii high, then ikaja ikatengeneza high nyingine, then ikaja kutengeneza high, which means kwamba price ilikuwa inaenda na high high, higher lows, higher high, higher lows, higher higher high, higher lows. Lakini what happened? Sawa, price ikafail kutengeneza high nyingine, sawa, ikafail up, which means hapa ilikutana na strong zone ya higher time frame, sawa, ikashindwa kutengeneza hii.
Low. Kwa baada ya kutengeneza hii low, tuli expect tupate highs nyingine. Sawa? Expect tupate high nyingine ambayo hii high nyingine ilikuja kufanyaje? Ilikuja kushindikana. Baada ya price kupush hii high, tuli expect labda hii high iwe ndefu zaidi ya hii. Sorry. Yeah. Tuli expect labda price ipush juu zaidi ili kuendelea. Kumbuka mifano yote niliyotoa ni current, sio ya muda mrefu, haijapita hata mwezi. Kwa hiyo ndo maana najitahidi kutoa kitu ambacho ni current ili kuona kwamba still bado inafanya kazi, still bado hivi vitu vinafanyaje, vitu bado vinatokea na vinaweza ukavifuatilia vikakusaidia. So tuli expect price ipush juu, lakini baadaye price ikashindwa kupush na kuwa rejected hapo. So hicho ni kitu cha kwanza kwamba price imekutana na strong zone. Sawa, imekutana na strong zone. Lakini kitu cha pili ambacho tumeexport ni kwamba price imekuwa rejected. How is it rejected? Kwamba price imepush juu buyers, then sellers wakaja kuizuia hii price isiweze kuvunja hapa ili kutengeneza hii high nyingine hapa. Kwa high nyingine imeshindikana kwa maana price imeshindwa kunani, then price ikapush chini. Kwa baada ya kupush chini tuka expect kwamba kuona price imetengeneza high hapa ambayo ni ndogo zaidi ya ile ya mwanzo baada ya kuwa rejected, then tukaja tukapata kitu kinaitwa change of structure. Kimepatikanaje? Baada ya price kutengeneza hizi rejection hapa, ikapush hii high, then ikaja ikatengeneza low nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya, I mean imeenda chini zaidi kuliko ile ya mwanzo, which means structure sasa imechange. So baada ya kuona structure imechange, nini kinakuja kutokea? Baada ya kuona structure imechange, tukaja tukaangalia kitu cha mwisho ambacho nilisema ni candlestick pattern. Sawa? Candlestick pattern gani imekuja kutokea? Tunakuja kuona hapa kuna hizi pin bar nyingi. Still price ilikuwa ina nguvu zaidi, sawa? Ina nguvu kuweza kukupa influence kubwa kwamba sasa hivi kweli price imechange na naweza nikatake hii trade. So trade nili call mapema kwenye free Telegram group na watu wengi waliiona mapema. So baada ya hichi kutokea ni kitu kama hichi kaja ikafuata, unaweza tu trade kama ulikuwa unaifuatilia, then market ika push juu, ambapo tuna push mpaka to the next zone. Lakini kama una swing, maana unaweza ka swing zaidi, lakini kama ni day trader, ina maana next zone ambayo unaweza ukapush ni mpaka hapa, kwa maana price hiyo ipo kwenye profit. Kwa kama ni day trader, maana una expect kuja kutake trade yako hapa. So hivyo ni vitu vinne ambavyo nilikuandalia leo. So nategemea kuona comment zako kwenye sehemu ya comment, then kama umependezwa na video hii unaweza uka like, lakini pia unaweza ukajiunga na Telegram channel yetu, link iko hapo kwenye description. Unaweza ukakutana na vitu vingi zaidi tukajifunza pamoja kwenye maeneo yale, lakini pia unaweza ukashare video hii na watu wengi zaidi kadri unavyoweza, ili kuwafikishia kila mtu aweze kujifunza hichi ambacho tumejifunza for free. Asanteni sana kwa kusikiliza na muwe na siku njema.